Asanteni sana. Mungu ambariki.
Bas nyinyi, ngojea ngojea. Sasa nyinyi, wewe, mi nataka nikuulize wewe, mwanaume anapigia kelele mama kweli? Eh? Wewe wacha hiyo. Pana pigia kelele mama. Wewe pigia kelele hao wanaume wengine, hawa wanaume hawana. Sawa sawa. Haya, hapa niko na seneta wetu ambaye pia ni chief whip wa serikali ya Kenya, anaitwa Boni Khalwale.
Basatsa bo, basatsa bo, bana baru, bana baru, mwenya shuti bana ba, mwenya shuti bana ba, mwenya shuti bana ba. Asante sana. Your Excellency, thank you for coming. Thank you for the road. Number two, Your Excellency, vile umetupatia barabara, hii barabara ndio uchumi ya Nandi na Kakamega, ndio ubeba maziwa, uleta ng'ombe yenye tunakula hapa, uleta cabbage and so on. Your Excellency, because tuko wengi, ninakuomba ukumbuke ile airport yenye tumekuwa tukikuambia ndio hapa Shinyalu, utujengee airport. Finally, we are talking about development. Hii barabara yenye imekwamia hapa, Fernandes Barasa, umalize hii barabara iende Rondo mpaka iende Ikambi wa Mwanza. Fernandes Barasa, uende ujenge choo kwa soko ya Khayega na soko ya Shinyalu. Mramba basi. Thank you.
Bwana James Opiyo Wandayi, waziri wetu wa mambo ya stima, ndiye amepanga hii maneno ya kuweka stima hapa.
Kazi yangu siku ya leo pamoja na wizara yangu ya kawi na mafuta ni kusaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ile ahadi yake aliwapatia. Kwa hivyo mimi nitaendelea kurudi hapa nifanye kazi pamoja na Mheshimiwa Ikana ili kuhakikisha ya kwamba stima imeenezwa katika kila boma. La mwisho, sisi tunazidi kuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa juhudi zake za kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Awasalimie dakika moja moja nyinyi.
Mirembe, mirembe bosi. Sasa mimi nitasema jambo moja tu. Nyinyi mnajua rais wa Kenya anaitwa nani? Na sisi watu wa Kakamega tumeamua 2027 tutatembea na William Samoei Ruto. Mirembe bosi, si barabara ndio hii, si airport inaingia? Atakuwa amelipa madeni ama atakuwa amelipa? Nyasaye amulinde khutsa khubola makhuba manyishi tawe. William Samoei Ruto tano tena. Salamia Kindiki, salamia Musalia, salamia Wetangula, salamia Oparanya. Wao tumeongea maneno hii, nasema sisi tumemaliza, hakuna kurudi nyuma. Shindi kalugha inyuma.
Hawataongea, lakini wacha niwataje kwa majina kwa sababu ya mvua. Tuko na huyu ndugu yetu anaitwa mbunge wetu wa kule Emuhaya, anaitwa Omboko Milemba. Pigeni makofi. Tuko na ndugu yetu Bwana Ferdinand Wanyonyi kutoka Trans Nzoia kule Kwanza, mpigeni makofi. Tuko na ndugu yangu Bwana Nabulindo, mbunge wetu wa kutoka Matungu. Innocent Mugabe, mbunge wetu wa kutoka kule Likuyani. Niko hapa na Bwana Clement Sloya, mbunge wetu wa hapa Sabatia. Niko na MCA wa area, mtu mzuri sana. Niko na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Savula ambaye ni deputy governor wa Kakamega. Niko na Emmanuel Wangwe. Aya, na niko na huyu Nabii na Bwera huyu na niko na Mama Beatrice jameni. Niko na Mama Beatrice na niko na Yohana Mbatizaji wa Luke ambaye ni mbunge wa kutoka Sirisia. Emmanuel Wangwe anataka kusemeko kitu.
Mwamanya Lunyala, murango Lunyala, nocheve chevo chevo chie ochevo chio. Niko na kitu moja nataka kuwauliza watu wa Shinyalu. Mnapenda Mheshimiwa William Ruto? Mnapenda Mheshimiwa William Ruto? Tulikuwa hapa na baba tukiomba kura mwaka uliopita. Kapteni wetu alikuwa Mheshimiwa Oparanya. Tukaweka kura, haikutosha. Mheshimiwa Ruto ikatosha. Ametupatia nafasi katika serikali yake. Ombi langu ni moja, watu wote wa Shinyalu, watu wote wa Kakamega, tutembee na Mheshimiwa Ruto, tujenge taifa letu la Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
So watu wa Shinyalu, si tumekubaliana jameni? Si mimi nirudi hapa mwezi wa 4 na hii na contractor aanze kujenga hii barabara. Nikimalizana na barabara, hata hii mahali imesemekana hapa town yenu hapa, hii barabara ikijengwa, hiyo lami tutatandika kwa hii town yenu mpaka ikae smart. Sawa sawa. So mimi nawapenda sana, mimi nawatakia baraka za Mungu. Niko hapa na Bwana Gimose, mbunge wetu wa kutoka Hamisi. Mimi nawapenda na niko na PS wangu ambaye anasimamia maneno ya stima, anaitwa Alex Wachira. Watu wa Kakamega, watu wa Shinyalu, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Orio muno, chenda bulai, Nyasaye amulinde.